Bora mkubwa kwa sababu Yanga wana kitu kimoja walichokuja nacho sasa hivi. Unaweza ukacheza mpira sana wewe, lakini nafasi wanazozipata wao wanazitumia.
Ukaona haiwezekani.
Ndani ya wiki moja Yanga apoteze mara mbili. Hili swali ndio lilikuwa linajaribu kuniuliza mimi kwamba ndani ya mechi ya wiki moja au ndani ya siku 5 Yanga apoteze mara mbili.
Haiwezekani.
Yanga hiyo mimi sijawahi kuiona bado.
Ila
Lakini pia ukae upande wa Mungu. Jana kuna watu wamezimia. Kuna mtu hapa amezimia kwenye godown. Magoli yaliyofungwa ya Simba ni ya kutengeneza.
Na alifungwa na Yanga
Yanga ni mistake za Simba. Ya Libasi ilikuwa penalty.
ile Libasi na Diarra.
Na Diarra ilikuwa penalty.
Lakini kwa unaona ilikuwa nini?
Lakini mwalimu katafsiri vizuri kwa sababu inakupaje penalty mpira unao mguuni? Moja ambayo bado inampa nafasi ya kwenda kwenye ubingwa. Kwenye Yanga ubingwa anaweza akapata. Lakini Flyer na Simba ibaki kwenye Federation. Federation ni CRDB Simba.
Ngoja shemeji, yani kwamba baada ya jana kutoa sare ubingwa basi.
Sheria nielewe kwamba kumbe timu inaweza kukaa jirani kwa nyumba ya mtu, alafu baadaye ikaje uwanjani, ikitoka inakwenda kupumzika kule, alafu kirudi tena inarudi. Mimi nataka tafsiri ya hiyo sheria nijue. Kwani mbona mnakuwa mnachukia?
Mbili zinarudi
Kwenye mpira ambao na nilitegemea Yanga kushinda.
baada ya zile mbili.
Hata kusuruhu tu. Kwa sababu
Moja ya miaka 90, moja 91.
ina maana kama sio JKT uwanja huu usingekuwepo. Lakini leo mnakwenda kutukana wakati nyinyi hamwezi kumkutanisha JKT kwenye uwanja wenu.
Kabisa.
Diarra.
Sawa, golikipa wa Yanga huyo.
Diarra baada ya kuona kwamba Simba wanakuja sana, amekata ile 18 kutoka golini kwake, amekuja kusimama kwenye mstari wa 18 kuhakikisha kwamba anapush kuisogeza Yanga mbele kama nilivyoiona.
Upinzani gani?
Huwezi kwenda kutoka kuifunga Yanga alafu narudi tena uje upate pointi 3 kirahisi kwa Yanga. Ilikuwa kazi ngumu. Ya chama ndio inazungumza 100% kwa Yanga.
Kwa Mpanzu.
Elie Mpanzu kuna vitu amevifanya pale za kutunyima sisi ushindi vya makusudi. Elie Mpanzu pamoja na kutoa assist ya goli, lakini 80% ametunyima ushindi. Kuna sehemu ya kupiga pasi ilazimishwa kwa pasi tu Yanga mpira.
Ah, shemeji. Hiyo unaiuli.
Unajua kwa tunazungumza vitu hivi naona kama vitu vya kawaida. Simba mruhusu Mpanzu aende Yanga.
Shemeji, mzee Masatu kipenda mwite chuma cha Mjapani. Wema.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona leo station imeitika.
Ndio.
Watu wengi akiwezi kuondoka sababu watu wana furaha.
Kijiji akiondoki leo.
Kwa sababu kila lazima Yanga afurahie sare kwa sababu katoka kupoteza mechi ya Muungano, kaingia kwenye ligi, kaja kupata suluhu.
Furaha sare.
Ina maana ligi ya mwaka huu sisi kwa Simba tujisifie kwanza.
Kwa nini?
Nipende kuwasifia viongozi wanaanza kuwa na akili ya kuiendea dabi tunavyotaka kuiendea dabi. Hii ndio akili.
Hivi shemeji ndio dogidogi au?
Yani utakuwa iheshimu dabi. Shemeji, ukiheshimu dabi unapata matokeo. Unaelewa?
Kwa jana mmeheshimu imekuwaje?
Ukiheshimu mawazo ya watu, yani niwashukuru wachezaji wa klabu ya Simba, niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba na mashabiki pia Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, kwa sababu nilitegemea kupata upinzani na ugumu wa mechi ya jana kama nilivyoiona.
Upinzani gani?
Huwezi kwenda kutoka kuifunga Yanga alafu narudi tena uje upate pointi 3 kirahisi kwa Yanga. Ilikuwa kazi ngumu.
Shemeji, unaona zile goli mbili mzongoza nyewe dakika ya 10.
Ndio.
Angezipata Yanga mlikuwa mnakula 7 jana.
Hivi alianza ile mechi Simba peke yake, Yanga kwanza.
Yanga alianza sio mlimtangulia.
Sasa nilivyosema angeanza yeye hakuwemo.
Angeanza akupiga wewe mbili zile.
Tuliweke sawa hili swali kwanza.
Sawa.
Wakati mpira unaanza Yanga hakuwepo.
Alikuwepo.
Sasa unasemaje angeanza Yanga kufunga?
Si kawaida yake kufunga urudishi.
Kufanyaje? Ndio yeye alikuwemo.
Alikufunga urudishi.
Ina maana tunazungumzia ubora wa Simba sasa hivi. Kuna improve kubwa ya wachezaji wa Simba kwa hawa wachezaji tuliokuja kuwasajili katika dirisha dogo. Wameamua kuja kutuleta faraja kubwa ambayo tunaiona sasa hivi kwamba wanao uwezo wa kupata pointi 3 kwa Yanga, wanao uwezo wa kupata pointi 1 kwa Yanga. Kupoteza hatuna mawazo hayo tena. Kwa sababu gani? Chagamba, mechi iliyopita, karibu mechi zote zilizopita au katika ubingwa wote wa Yanga uliopita, Yanga alikuwa anahesabu pointi 6.
Kwenu ndio.
Unanielewa?
Yaani nyewe mlikuwa mnamchangia 6 kwenye ubingwa.
Ilikuwa na sisi tulikuwa tunachukua pointi 6 kwa Yanga. Lakini leo tunachangia pointi ngapi?
1, 2.
Pointi 1. Kwa hiyo ni improve kubwa ya timu ya Simba ambayo imekwenda kuipata ya mwaka huu.
Ila bado mnamchangia.
Lakini hata yeye kwetu anachangia. Kwa sababu tukihesabu sisi sasa tuna pointi. Mwanzo tulikuwa tuna pointi za Yanga. Kuanzia ligi iliyopita na ligi hii tukihesabu pointi tulikuwa tuna pointi za Yanga, lakini leo tuna pointi 2 za Yanga na anahesabu pointi 2. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa ya improvement ya kwenda nini ya Simba. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tujisifie kwanza katika hilo. Pamoja kwamba kuna mapungufu yapo ndani ya timu na ni dabi.
Ni dabi. Mimi nachosema lakini ni wapongeze wachezaji wa klabu ya Simba hao tuliowaleta katika dirisha dogo, wamejaribu kwenda kututoa kifua mbele. Sasa hatuna hofu tena ya kwenda kula mapema wala kutembea dumu la maji tukiwa tunakwenda kucheza na Yanga. Mimi hilo peke yake nawafariji kwamba nawapongeza wachezaji wa klabu ya Simba.
Shemeji, umeona goli la Chama lile?
Naam. Chama ni mchezaji mkubwa katika barani Afrika. Kama nilivyokuambia ni viumbe viwili vilivyobaki katika dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoviumba katika mpira kucheza mpira wa miguu. Hilo mimi yaani kwa Chama chochote akifanya ndani ya mpira mimi siwezi kushangaa kwa sababu kipaji chake ni kikubwa mno.
Ah, wewe hujashangaa lile goli wale.
Mimi siwezi kushangaa. Siwezi yani Chama kwa namna yote Chama atakachokifanya ndani ya uwanja mimi siwezi kumshangaa kulingana na ubora wake na akili yake kubwa ya mpira aliyokuwa nayo. Lakini jaribu kuangalia anakwenda kuifunga timu moja kubwa katika Afrika Mashariki na Kati na katika ligi ya Tanzania. Unapokwenda kuifunga Yanga unapata goli kwa ubora wa wachezaji wa timu ya Yanga. Mimi yani Yanga wana ubora mkubwa kwa sababu Yanga wana kitu kimoja walichokuja nacho sasa hivi. Unaweza ukacheza mpira sana wewe, lakini nafasi wanazozipata wao wanazitumia.
Yaani wao wanacheza nafasi
Yaani Yanga wanacheza mpira kwa kucheza, Yanga anacheza nafasi. Hilo Yanga wamejaribu kubahatika kwamba lile linawabeba kwamba wana striker ambazo zinajitambua kwa nafasi tatu mbili tatu wazo wapate goli na viungo wao pia.
na viungo wao pia.
Lakini haya yanakwenda kuimarika zaidi kwenye dirisha kubwa. Inakueleza ukweli, Simba tunakwenda kuimarika zaidi kwenye dirisha kubwa.
Yepi?
Kwa sababu Simba anataka tunaweza tupate namba 8 mzuri, tupate namba 9 mwenye uwezo wa kucheza namba 2, namba 9 na namba 10. Tupate watu wawili. Huku kwingine na golikipa wangu arudi.
Kamara au Yakubu, mimi naona Yakubu.
Kamara lazima arudi. No. Kamara lazima arudi. Kwa jana kama ningekuwa na golikipa kama Kamara mechi ilikuwa imeisha.
Wewe kwa vipi?
Mwangalie Diarra. Nakupa mfano Diarra.
Sawa, golikipa wa Yanga huyo.
Diarra baada ya kuona kwamba Simba wanakuja sana, amekata ile 18 kutoka golini kwake, amekuja kusimama kwenye mstari wa 18 kuhakikisha kwamba anapush kuisogeza Yanga mbele, timu yote iende, sitaki mtu mbele, kwa sababu kama pasi zipigwe niwe naziona.
Timu yote iende. Sitaki mtu huku nyuma.
Lakini golikipa wetu amekwenda kuwakaribisha, kwenda kuikaribisha Yanga yote kwenye 18, kwenye 12 kaenda kuja kuiweka Yanga, kakubali ikae, hakuweza kuisogeza Yanga kuipushi. Kwa hiyo tuna tatizo hilo moja limejaribu kujitokeza, lakini ni kwa aina ya ubora wa wachezaji wa Yanga na timu tuliokuwa kuna wachezaji wa Yanga sasa hivi na uzoefu wa miaka mingi kwenye ligi yetu, na pia bado wana ile kumbukumbu kwamba bado wachezaji wa Simba wanawamudu. Ndio bado ile kumbukumbu kwamba wanatuweza sisi.
Yaani bado wana ile kuanza kwamba nyewe wanaweza.
Sasa kwa sababu na sisi tunaanza kujitambua sasa kwamba Yanga tunawaweza. Kwa hiyo hiki chote jana nitegemea kwamba ugumu utakuwepo tu. Na ugumu unakuja kutokea vipi? Yanga toka kufungwa kwenye muungano, anakuja kwenye ligi, Yanga anakwenda kutafuta ubingwa. Na amepata pointi moja ambayo bado inampa nafasi ya kwenda kwenye ubingwa. Kwenye Yanga ubingwa anaweza akapata. Lakini Flyer na Simba ibaki kwenye Federation. Federation ni CRDB, Simba
Ngoja shemeji, yani kwamba baada ya jana kutoa sare ubingwa basi.
huwezi kupata kwa sababu Yanga amebaki na mechi mbili tu.
5. Ipi na ipi?
Kabaki na TRA, kabaki na Azam.
Ndio mnazonaga ngumu hizo.
Bas, tena ndo Azam hata tusimhesabie. Kwa nini namhesabu Azam? Anakuwa kwenye top 4. Ndo nampa point hizo, lakini kwa Yanga yule ni dhaifu.
Sasa shemeji, hivi unajua kama TRA anakuja hapa?
Ndo nasema hivyo kokote atakavyokuwa kwamba ambayo mwenye unafuu wa kuweza kuona ni TRA na Azam. Kama Yanga anaweza akasuluhu mechi mbili, Yanga bingwa. Mimi Yanga kumtoa kwenye ubingwa siwezi kumtoa hata kidogo, siwezi kumtoa.
Wewe ndo basi hapa.
Unanielewa? Lakini tunataka kuangalia, je, furaha na Simba imebaki kwenye CRDB. Ndio furaha yetu iliyobaki ya kwenda kumfunga Yanga na kuchukua ubingwa wa CRDB.
Wa CRDB. Hamna
Hapo kwenye ligi mimi nikiangalia hesabu zangu, mimi siwezi azinipi kama tunaweza kufanya jambo lolote la maana.
basi. Yaani hamna matumaini tena hapa.
Hamna matumaini kwenye ubingwa hilo. Mimi tangu mwanzo nafikiri nilikueleza kwamba ligi yetu ndani ya miaka miwili imebadilika sana. Mtu akiacha pointi 4, akiacha pointi 5, kwenda kuzipata wewe pointi 5 kuweza kuzirudisha kwenda inakuwa.
Basi. Ni ngumu.
Na tushukuru ligi ya mwaka huu imekuwa ngumu zaidi kwa sababu ya ubora wa Simba na kuja kuonyesha kwenye ligi hii. Kwa sababu mwanzoni kama nilivyokuambia, Yanga alikuwa anahesabu pointi 6 za Simba za kwenda kubeba ubingwa. Leo zimetoka 6, Yanga anahesabu 2 na mimi nahesabu 2 kwake.
Mbili.
Lakini kwa ubora wa Yanga
Ila Yanga waliwapelekea jana baada ya kupata zile goli mbili.
umembeba. Makosa yalifanywa na makosa kwenye mechi ya jana ni Simba.
Timu ilikuwa inafanya hivi.
Simba unajua kuna kitu kujiamini. Simba alijiamini baada ya kupata zile goli mbili. Akajua kwamba tumemfunga Zanzibar na hapa tayari mechi imeshafanyaje?
Imeisha.
Imeshaisha. Sasa wakakubali baada ya pushing ya Yanga wameanza kusema kwamba mimi najikwenda kutafuta matokeo haiwezekani.
Yaani jana Yanga wajilipua.
Wao Simba wakakubali. Na kujilipua kwa Yanga kwa sababu ya vitu, kuna makosa kama ya kiufundi sana hapo.
Sawa.
Kwamba sisi kuna wachezaji wanne ndani ya uwanja sio wakabaji wazuri na mwalimu aliwaamini kucheza.
Wale wanakuwa bora wakati timu inakuwa kwenye function ikiwa inacheza. Ikiwa Simba inapiga pasi inaondoka, kama kuna viungo wamekamilika, wale wachezaji wanakuwa bora sana.
Ndio.
Lakini wao ukiwapa jukumu la kukaba hawezi. Kwa mfano Elie Mpanzu sio mzuri kukaba.
Sawa.
Chama sio mzuri kukaba.
Ino ndio Spili Luemba.
Libasi sio mzuri kukaba.
Ndio.
Na
Ino.
nani?
Libasse.
Maema, Maema, Chama, Mpanzu,
Mpanzu. Libasse.
na Ino. Libasse yuko vizuri, anateremka nyuma, anakimbia kwenye uwanja wote anakimbia.
Wale wanaongezeka tu nyuma hawakabi.
Ndio, lakini no, wanakuja wana unafuu. Lakini ukiangalia wachezaji wanne ndani ya uwanja, unacheza na wachezaji walikuwa bora tu wa Yanga, lazima upinzani ule upate.
Sasa mwenyekiti alikuwa anaulizaje mtamfunga lini Yanga kwenye ligi? Au ndio bado ni process pia?
Sio process. Kwa sababu ligi imeshaisha ya mwaka huu 2026 imeshaisha. Tunakwenda 26 na 20, 26, 27, 27.
27. 26 27.
Tunakwenda 27, 26, 27.
27. Ndio.
Tunakwenda tena 27, 20.
Huko kote mtakuwa mjamfunga.
Ligi si imeisha sasa.
Ndio anauliza mtamfunga lini?
Ndio tunakwenda kwenye ligi inayokuja. Kwenye ligi inayokuja ambayo ligi inayokuja Yanga anakwenda kufa kwa sababu mimi tayari nitakuwa tayari nishafanya marekebisho ya usajili.
Kama hamjauza wachezaji.
Swala la Simba kuuza ni kawaida kwa sababu kuna kitu kwenye mpira cha lazima. Mchezaji akishakuwa na soko lazima aondoke kwenye klabu. Hilo ni swala la dunia nzima, sio swala la klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kwamba impressment inayotaka Simba kwenda kuifanya wafanye kwa kiwango ambacho ni kizuri, kwamba mchezaji aje kwa ubora yule, kama huenda azidi kwa yule anayeondoka.
Ila shemeji ndo mbili zinarudi.
Kwenye mpira ambao na nilitegemea hata Yanga kushinda.
Baada ya zile mbili.
Hata kusuluhu tu. Kwa sababu kwanza nilikuwa najaribu kufikiria kwamba Yanga anaweza kukubali kupoteza tena
Uko na haiwezekani.
ndani ya wiki moja, Yanga apoteze mara mbili. Hili swali ndio nilikuwa najaribu kuniuliza mimi kwamba ndani ya mechi ya wiki moja au ndani ya siku 5 Yanga apoteze mara mbili.
Haiwezekani.
Yanga hiyo mimi sijawahi kuiona bado.
Kwa hiyo ilikuwa ni maajabu kwenda kushinda.
Sijawahi kuiona bado. Kwa hiyo yalikuwa maajabu pamoja tulivyoona. Ni ngumu wewe kumaintain dakika 79. Kwa sababu dakika ya kwanza mpaka dakika 11 Simba kashapata goli mbili. Zibaki dakika 79.
Funga geti.
Unafungaje?
Ndio pale mmeshinda nyewe kufunga.
Kwa ubora wa wachezaji wa Yanga na uzoefu wa uchezaji wa ligi ya Yanga ilikuwa ni ngumu. Kwa sisi watu wa mpira tulikuwa tunajua kwamba mechi ilikuwa bado.
Sasa shemeji, watoto wa mjini wanauza mmeshindwa kushikilia bomba. Kweli? Mbili. Shemeji.
Na ni kweli ni mpira ndivyo ulivyo. Haijatokea kwetu tu. Kwani Yanga hajawahi kuongoza goli 3, Simba karudisha goli 3 zote?
Enzi hizo. Enzi hizo. Wewe shemeji ulikuwa kijana kijana bado wewe.
Si ya juzi tu ya kina Seseme.
Sasa yuko wapi sasa hivi?
Si yuko prison.
Prison wapi shemeji? Washastaafu wote wale.
Bado watoto wadogo wadogo tu wale bana.
Akina Mkude si ndio hao? Shemeji ulikuwa kijana enzi hizo.
Bado Mkude sehemu yenyewe kaacha tu mpira.
Labda useme pia unakumbuka ile ya Mapinduzi Balama Kipenseli ilikuwa kama ijuzi.
Bado mtoto mdogo Mkude. Unaona?
Mmetangulia mbili mkapigwa mbili.
Ndio nakwambiaje? Inatokea kwenye mechi kulingana na approach ya mwalimu aliyokuja nayo.
Hamna shemeji.
Sisi tuliotengeneza approach ya game imeisha.
Nyie
Hii ndio imekwenda kutuzuru ya kwamba kuona kwamba game imeisha ndio ituzuru sisi.
hamwezi kushikilia bomba kwa Yanga.
Sasa lakini yeye pia na hasara mwaka huu ukitaka kumsifia sana.
Hamisi msifie.
Safari na pointi 2 tu za Simba.
Ndio. Wewe ndio utakayechukua jana tatu.
Za kufanyaje?
Zile za jana mbili dakika 10 chuma mbili.
Basi Mungu hakutaka.
Goli bora kama lile. Mungu hajataka tena.
Mungu hajataka yeye. Kwa sababu kama tayari wewe hapana, sisi tulitaka sana.
Nyie ndio hamjataka.
Ile mechi sisi tulikuwa tumeitaka sana sana sana.
Ila
Lakini pia ukae upande wa Mungu. Jana kuna watu wamezimia. Kuna mtu hapa amezimia kwenye godown hajaonekana mpaka leo.
wa timu gani?
Nani Abduli?
Abduli.
Abduli amezimia kwenye godown.
Abduli sijamuona.
Kazimia jana kwenye godown la nani?
Au zile goli mbili.
La Malindi Shed. Anaona watu wanakuja, akaona leo hapa 5 zinatimia. Lakini Mungu anamwambia hapana, siwezi kuwaua. Bado nahitaji binadamu wangu.
Ila shemeji tuongee ule ukweli, ile ndio kwa goli ile ilikuwa kujibu tano ile.
Ile jana Simba ni
Ile ilikuwa ya kwenda kuzilipa zile tano shemeji.
no. Ni aina ya mpira tu kwamba Yanga tulijaribu kuwakuta bado hajakuwa sawa na sisi tukawafumia haraka na lakini kwa namna tukiangalia game kuna yoyote ile alikuwa na uwezo kushinda mechi ya jana.
Haiwezekani. Mkafumania haraka haraka.
Lakini tu kwa sababu imekwenda kujichuni
Aliyekuwa anashinda jana alikuwa Simba shemeji. Ile unampiga mkubwa chuma mbili.
au kusema alikuwa anashinda Simba, Yanga alikuwa hachezi. Yanga alikuwa hachezi.
Alafu zile nafasi ningezitumia kipindi cha kwanza hizi. Mimi ile ndo mechi ndio nilikuwa naambia Simba
Mimi no, unajua kwanza tujaribu kuzungumza tukae kwenye swala la mpira kwamba Simba atakuwa jisifie sana kwa mechi mbili zilizocheza na Yanga.
Sawa. Sawa.
Moja kashinda ya Muungano, moja kaja katoa suluhu.
Na ile
Ile alitoa sare ulimi huu hapa Yanga ulimi huu.
katoa sare ya Zanzibar, kaja ya pili Simba kaja kashinda kwenye Muungano, kaja kutoa sare ya tatu. Mechi zilizopita kabla hapo Yanga alikuwa anahesabu pointi 6 kwa Simba. Kwa hiyo kuna improvement kubwa kwa upande wa Simba.
Anapiga.
Hilo mambo ya sare ya jana mimi sitaki kuiangalia. Tuangalie ugoli wa magoli ya Simba, kacheza mpira mzuri, kafunga magoli mazuri pamoja na Yanga nao utazungumzia upande wako kupata hii sare. Lakini improvement ya Simba imekuwa ni kubwa zaidi tofauti na ligi ya mwaka jana iliyopita. Hii peke yake mimi nikilizungumza hili ni faraja kwangu.
Sawa.
Moja tumekwenda kupata goli bora ambalo haliwezi kupatikana tena kwenye ligi ya mwaka 2026 27 alipatikani.
Shemeji ushaenda ligi ijayo sasa.
Nani?
Ushaenda ligi ijayo.
Ligi nani kufunga goli ile tena? Zaidi ya Chama nani anaweza kufunga goli ile?
Hamna, hayupo.
Eh? Lakini inaweza katoka kama Chobwedo akapata goli na Prison.
Sasa Chobwedo hapa kaingiaje?
Ndio nasema inaweza Chobwedo sina kapata goli mechi iliyopita.
Wachezaji wote mnachomoa. Kumbe wa kwako yule.
Lakini kuna kitu kingine cha gamba lazima tukizungumze watu wa mpira.
Sawa, sawa.
Kuna mambo yamenikera mimi binafsi.
La kwanza
Hasa sisi mashabiki wakubwa ambao tunaweza kutuamini kwenye media zenu. Tusikashifu, tusitoe kashifa kwa baadhi ya vitu katika mpira wetu tunazofisha. Leo unakuja unasema uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni mbovu. Uwanja umekizi vigezo vya kafu, vya FIFA. Leo wewe unasema uwanja huu mbovu haufai, ni zizi la ng'ombe, hata kipande cha hatua 15 huna. Leo Simba na Yanga hawana uwanja wa kuweza kutukana ule uwanja wa nani?
wa Meja.
Wa Meja Isamuhyo. Unanielewa? Leo Yanga anafanya mazoezi kwenye kupanga kwa mtu. Lakini leo JKT anafanya kwenye uwanja wake na uwanja wa mecha nao. Leo unakwenda kusemaje zizi la ng'ombe lile?
Nani ukasema kwa?
Yaani unataka hujui.
Sijamsikia.
Watu wa Yanga wanasema zizi la ng'ombe hawezi kucheza ule mpira, hakufai kabisa. Wewe umepanga kwa mtu umehifadhiwa. Mtu yuko nyumbani kwako unatukanaje?
Akati kwake
Alafu anayewakutanisha Simba na Yanga ambao mnajiita nyinyi ndio mna miaka 100 wakubwa, hamna viwanja na kukutanisha JKT.
wakubwa. Mmoja ana miaka 90, mmoja 91.
Ina maana kama sio JKT uwanja huu usingekuwepo. Lakini leo mnakwenda kutukana wakati nyinyi hamwezi kumkutanisha JKT kwenye uwanja wenu.
Kabisa. Sawa sawa shemeji. Cha pili kilichokera.
Hili mimi limeniuzi sana kwa sababu gani? Cha pili kichonikera ni kwamba nataka sasa nione bodi ya ligi na bodi ya ligi na TFF.
Bodi ya ligi ile ni mechi ya ligi.
Bodi ya ligi na TFF.
Wafanya nini?
Si bodi yao. Nataka nijue sheria za kwamba mtu unaweza usifikie uwanjani ukafikia kwenye nyumba ya mtu. Alafu wakati ukaguliwa unatoka kwenye nyumba ya mtu unakwenda uwanjani. Mimi nataka tafsiri ya hiyo sheria tu, sijaipata.
Sasa subiri utaletewa. Utaletewa na pesa pesa.
Pale kumbe Simba anaweza ukata ile Masai pale wakakaa tu kwanza pale wakiitwa filimbi ya mwanzo kwenda kukaguliwa, wanaenda watuambie sheria hizo zipo.
Kwani mbona mnalazimisha angeingia pale? Kwani mkomeweka nini? Mkomeweka nini?
Mimi sitaki kusema. Kwani Yanga kucheza?
Amecheza.
Yanga akupata matokeo? Yanga kupata performance nzuri?
Anasema kama alipata performance nzuri.
Yanga kupata matokeo?
Amepata performance nzuri.
Akucheza kupata performance nzuri?
Anapiga.
Mimi nataka tafsiri tu ya hii sheria nielewe kwamba kumbe timu inaweza kukaa jirani kwa nyumba ya mtu, alafu baadaye ikaje uwanjani, ikitoka inakwenda kupumzika kule, alafu kirudi tena inarudi. Mimi nataka tafsiri ya hiyo sheria nijue. Kwani mbona mnachukia kwa mtu asielewa akitaka kuelimishwa kitu?
Au ndo Yanga sasa. Au ndo Yanga shemeji. Au ndo Yanga. Wao wanajiita au ndo Yanga Afrika. Yaani bora usikukutane na mtu akwambie
Kwa hiyo unakubaliana mimi wala hawana sheria?
wale hawanaga wale.
Jibu swali langu basi. Unakubaliana mimi kwamba wala hawana sheria?
Kuna timu mbili hapa. Shemeji, kuna Yanga na Yanga Afrika. Wale wanaenda kwenye nyumba ya mtu, wale Yanga Afrika.
Ndio mimi nataka kupata tafsiri ya Yanga Afrika unaoisema wewe.
Yanga Afrika ni wale watu
Sheria kwa sababu hata ndondo sheria hizo hazipo.
yakata kuvalia nguo kwa mtu
Eti hata ndondo sheria zipo. Ndondo kwenye uwanja mkavu watu wanazunguka namna hiyo, hata wachezaji wanabadilisha nguo, lakini kwenye eneo la nini?
la uwanja.
La uwanja. Mimi nataka nipate tafsiri na mimi nijifunze, nielewe, labda sheria zinabadilika. Unajua sheria zinabadilika kila mara. Tunataka tulijue hili.
Sawa shemeji, mimi nitawapelekea wakupe jibu. Tena wanafamilia wanajua.
Unajua?
Watakuwa wanajibu.
Basi mimi nataka nipatiwe majibu, lakini tumeburudika, tumeona ligi bora na ligi yetu inakuwa bora tunapopata marefa wanaojua kuchezesha. Kuna marefa ni bora sana brother.
Kwa marefa amewasaidia.
Angalia jinsi gani walipokuwa wanachezesha ile mechi. Ile marefa wa kwetu hapa ya Libasi ilikuwa penalty.
Ile Libasi na Diarra.
Na Diarra ilikuwa penalty.
Lakini kwa unaona ilikuwa nini?
Lakini mwalimu katafsiri vizuri kwa sababu inakupaje penalty mpira unao mguuni?
Kufanya uzembe mwenyewe.
Diarra chofanya wewe ni kukudisturb. Kwa hiyo kukudisturb Diarra wewe umekubali. Mpira ulikuwa nao wewe. Sasa nakupaje penalty? Unaelewa?
Na kupanya. Lakini marefu wa kwetu hapa hawajui kutafsiri rafu wala nguvu hawajui. Wao wameweka kwenye kosa moja tu kwamba lote la faulo. Lakini angalia marefali wanakuja kugeni. Wanajaribu kutoa somo kubwa kwamba jamani, ulio jana mechi unaweza kufikia labda timu zile sio za Tanzania. Simba na Yanga ukiziangalia unaweza kufikia sio za Tanzania, zacheza mpira mzuri kwa kuheshimu sheria, kwa nidhamu kubwa, kumbe wachezaji wote wanafanya makusudi. Yaani kiangalia kama kadi zilitoka kama tatu, sijui kama sikosei. Kama kadi tatu zilitoka. Hazikuzidi. Lakini angalia wa kwetu hapa wanapochezesha mechi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye mpira wetu.
Sawa shemeji, una la nyongeza au?
La nyongeza mimi nimefarijika sana. Na
sare.
Kutoka kufungwa na Yanga mfululizo mpaka kwenda kuifunga Yanga na kuja kutoa sare. Jamani, kwa nini sifurahi? Yanga alikuwa anachukua pointi, akihesabu ubingwa pointi za Yanga 48 pointi 78, mle kuna pointi 6 za Simba.
Umechangia wewe.
Nimechangia mimi. Na ubingwa Yanga tulikuwa tunampa sisi aichukua. Si unaelewa? Lakini safari Yanga anasema nimepata ubingwa kweli kwa jasho na damu. Kwa sababu kwa mwanaume nimepata pointi 2 na kwangu akachukua pointi 2. Hii ndio tukisema kwamba timu kubwa ndio matokeo yanatakiwa kama hayo.
Sawa.
Na sasa hivi sisi watu wa Simba tunapocheza na Yanga hatuendi na dumu la maji wala hatuli mapema.
Naenda hapa hapo uwanjani.
Tunakwenda uwanjani tunajua kwamba huyu sasa hivi huyu ni wa kwetu.
Nyonde nyonde tu.
Nyonde nyonde ni mistake za kawaida.
Sawa shemeji.
Ni mistake za kimpira zinatokea. Unanielewa? Lakini waambie uongozi wa klabu ya Simba wanirudishie golikipa wangu. Ili mimi siwezi kuwaficha huyu golikipa, mimi sijaona. Na pia Mpanzu ikiwezekana mruhusu aende Yanga, atoke Yanga arudi Simba aje acheze mpira.
Shemeji, kauli ya mwisho iweke sawa. Mpanzu aende Yanga.
Yanga aende Yanga Mpanzu. Akishaenda Yanga akirudi ndio aje acheze mpira Simba.
Unamaanisha nini?
Si unaona faida tunapata kwa Chama? Chama tangu ajiunge Simba, hii ni mechi yake ya tatu ya nne kucheza vizuri. Ya goli nne ya goli nne ya 4-1 ya Zanzibar ya sare na ya Yanga ya Muungano kufa na ya jana. Hii ndio miguu ya Chama ndio inazungumza 100% kwa Yanga.
Kwa Mpanzu.
Elie Mpanzu kuna vitu amevifanya pale za kutunyima sisi ushindi vya makusudi. Elie Mpanzu pamoja na kutoa assist ya goli, lakini 80% ametunyima ushindi. Kuna sehemu ya kupiga pasi ilazimishwa kwa pasi tu Yanga mpira.
Shemeji, hiyo
Unajua kwa tunazungumza vitu hivi naona kama vitu vya kawaida. Simba mruhusu Mpanzu aende Yanga.
Kwani shemeji, TV yako ni aina gani?
Mimi na Hitachi.
Hitachi.
Na Hitachi.
Sawa, tuendelee.
Sio ya kizamani nyuma ni Hitachi kabisa.
Sawa shemeji. Kwa Mpanzu aruhusiwe aende Yanga,
aruhusiwe, tumrudishe. Tutakuja kupata faida.
Ila sasa hivi
Mpanzu nayemjua mimi Elie Mpanzu.
Kibisawala.
Kibisawala. Hakuna kumkaba Yanga.
Ila jana amekabika.
Akifunguka 70% tu Mpanzu nimefunguka 70, 70% tu Yanga kumkaba hakuna.
Kwa bora aende Yanga.
Anajistukia akipiga kidogo anarudi anarudi nyuma. Alivyokuja kutoa assist ya goli kuanzia kwenye assist ya moyo moyo wako kama ukawa kama unamuuma. Akipita mpira akienda anampasia mchezaji wa Yanga, anajigonga gonga mtu anamuomba yuko pale atoi pasi. Na wachezaji wa Simba waache uchoyo.
Kama nani?
Wachezaji karibu wote wa Simba waache uchoyo.
Mpaka Kasari.
Sasa wewe baada uanze nyuma pembeni unapiga mpira mapasi watu wa Yanga. Mpigo kupiga ule Sandakalawe mkagombee. Sio, umeelewa? Goalkeeper akipiga mpira mbele ule Sandakalawe tugombee nani aupate?
Anachukua yoyote.
Yoyote yule. Lakini mpira wa kwanza, mpira wa kwanza kama angekuwepo Pipi kama mechi ilikuwa imeshaisha. Pili kama imeshapata na kuja kukaa kwenye 18 kwenye mstari wa 18. Nipaseni niwape tucheze mpira. Hakusogezi huku. Mwangalie Diarra. Baada ya zile goli kufungwa. Kaipushi Yanga yote kaenda kukaa kwenye 18. Hakuna, msisogee tena huku, msije. Nendeni moja kwa moja.
Basi mchukueni Diarra.
Nani? Na Diarra kama hawajampa hela Yanga watakuja kujuta.
Kwa nini?
Akiondoka watakuja Yanga bahati haijagi mara mbili. Kwa sababu nikitaka kuhesabu ukitoka kwa Misikinye, kutoka kwa Alifati Saidi, hao nataja magolikipa bora wa Yanga waliopita. Kujuma Ponda Mali huko achana nako mbali. Difas Saidi, golikipa gani Yanga alikuja bora zaidi ambaye nimeona? Difas Saidi. Hao wengine magolikipa ni wa kawaida waliopita katika Yanga. Ni wa kawaida. Unanielewa? Wengine waliopita hapa ni wa kawaida ambao siwezi kuwataja, wa kiwango cha kawaida. Lakini quality ya Diarra Yanga wana muda mrefu hawajapata. Kwa hiyo unaweza ukaipoteza ile ukaona ubaili hela yako kutoka kumuongezea yule akupe faida, na yule akiondoka ndio utakuja kuona madhaifu ya Yanga yalivyo.
Sawa, kwa nini msimchukue?
Sisi tuna bahati nzuri, sisi tuna bahati nzuri katika mpira.
Sio mambo yenu
Kwamba tuna bahati nzuri ya namba 5, ya namba 6, ya namba 1. Hii ni natural namba 8 katika Simba. Hizi sio za kubabaisha.
Namba 10.
Unaelewa? Sio za kubabaisha hizo. Zinakuwa ziko vizuri kabisa.
Sawa shemeji.
Yaani hizi sisi tunaokota tu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, bado dabi moja imebaki. Ya CRDB.
Mpaka msijivunje.
Na nani?
Kama mjajivunja
Wewe unaumwa nini? Timu ya kujivunja sio anajivunja watu wanaikimbia Simba. Leo Yanga, hawa Yanga wenyewe angalia hawajashangilia jana.
Sasa hawashangiliagi sare wale.
Na nani?
Yanga. Washangilie sare na nyie.
Yaani umeona jana engineer karukaruka ile sare. Ile sare ile Yanga yangepopolewa zile mbili kwa hatari kubwa.
Au jana ungempiga zile 5, huyo hayupo hapa sasa hivi.
Sio 5. Moja tu. 5 zote za nini?
Moja hayumi.
Da, lakini kahawa ipo. Ngabu kahawa ipo. Ngabu.
Ya nini shemeji?
Kahawa imeisha.
Ya nini?
Imeisha kahawa kwa sababu ya goli la Chama. Goli la Chama inatiririsha kahawa. Inapita tu hapo kila kitu imeisha.
Shemeji mimi kwa
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa sawa, kila jambo limeenda, lakini navutiwa na kiwango kinachoonyeshwa na Yanga na kinachoonyeshwa na Simba kwamba ligi yetu inaonyesha kwamba inakuwa ni bora zaidi. Hilo peke yake magoli yaliyofungwa ya Simba ni ya kutengeneza.
Na alifungwa na Yanga?
Yanga ni mistake za Simba. La kwanza ni mistake ya golikipa kuutemea mpira ndani. Unanielewa?
Hiyo iko ya pili.
Walikuwa wanagombea la pili. La kwanza, la goli la kwanza Tole alikuwa anataka ule mpira uguse, lakini ukakuta yuko mbali kama kateleza, kaugusa mpira mdogo umemfikia nani?
Kuna mtu alimpa
Abuya.
Unafikia nani? Abuya namna nini bana, kwani kweli afunga Abuya ile?
Ulimgonga Abuya ndo kaja kwa Dube.
Unaona bana? Lakini yote ni mistake, sio kwamba goli la kwanza kutafuta kama alikuwa anatafuta Simba. Angalia Simba inaanza mkatikati, zinapigwa pasi zinakwenda. Lakini Chama rafiki yangu, Mungu amzidishie umri mrefu zaidi. Ikiwezekana Mungu aushikilie umri ubaki pale pale.
Umri wa Chama ushikiliwe.
Ushikilie ubaki pale. Mungu kama kungekuwa na uwezekano wa dua hii kuziomba, Chama baki na miaka yake 19 hiyo hiyo. Hapo hapo alipo isisogee mbele. Azali kutupa vitu vingine alivyokuwa navyo.
Shemeji, kama Chama na miaka 19, Mungu akafunga.
Ufanyaje?
Nikafunga. Chama na miaka 19.
Mjomba wake si upo, mjomba wake kaondoka.
Hajaja leo.
Sasa unakataa. Ushahidi upo, mjomba wake tunaye hapa ndo anaeleza yule kazaliwa mwaka gani.
Shemeji.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Bana, shukrani sana kwa kutufuatilia.